Family in Laare, Meru County is pursuing justice following the arrest of their son by Nyumba Kumi members, only to discover him deceased under mysterious circumstances a week ago. Pheneas Mutharimi, aged 24, reportedly faced physical abuse from the Nyumba Kumi elders, who are now unaccounted for, before his body was discarded in a nearby bush. Here is that report from our reporter Abigail Wanyama.
The father was called and informed that his son had been arrested as a suspected thief. However, the villagers had a different story to tell. They said that Phineas was innocent and he was just walking back home when the Nyumba Kumi elders started chasing after him. Instinctively, he ran, and that is how his demise started.
Phineas Mutharimi alikuwa njiani tu akikuja nyumbani, ndio akapatana nao wazee wa nyumba kumi. Hapo wakaanza kumkimbiza, hata hakuwa na makosa, walimulika tu wakamwambia asimame, na yeye njua hajui ni kina nani wanamsimamisha, akakimbia.
Nilipigiwa simu saa 5 nikaambiwa Mutharimi anashikwa na nyumba kumi ya Mailoni. Asubuhi nikaamka nikaenda huko Gitama nikamtafuta nikamkosa.
The father tried to look for his son after the incident, but his efforts bore no fruit. That's until his body was found in Lembeni Hospital a week ago. However, the Nyumba Kumi chairperson has vanished.
Tunataka kujua kama nyumba kumi iko na hiyo nguvu yote ya kuua, whereas hata serikali iko karibu na hawawezi ua na wanabeba bunduki.
Amepigwa hii miti ya kichwa, amevunja mkono, miguu imevunja vunjwa. Hapa wamemdunga hadi sijui kama ni chuma.
The residents are living in fear and are too afraid to send their children to the shop past 8 p.m. They claim that this is not the first time the Nyumba Kumi has taken the law into their hands.
Fika saa 2 hakuna hata mama mwenye anaweza tuma mtoto kwa duka juu watoto wao wanachapwa bure bure, na kuna watu wameuawa. Sasa huyo Mutharimi ndiye alikuwa wa nne kuua.
Tunaomba serikali iangalie maneno njua watu si hata hawako mbali na ni watu wanajulikana tu. Kitu tu amekamata ni gari yenye ilimbeba wakati walienda kumtupa na mwenye gari na driver.
Reporting for Tandao News Outlook, I'm Abigail Wanyama.